Kanisa la Kisinodi, kila watu wa rika mbalimbali wako hapa, na askofu vile vile fimbo yake hii hapa, yuko hapa katikati. Na ndio maana hata sisi tuna madaraka mbalimbali, tumetoka katika familia, sisi ni viongozi wa familia. Je, tunatumiaje haya madaraka yetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Tunayatumia katika kuelekeza familia zetu katika maadili mema na njia nzuri za kumfikia Mungu. Na ndio maana hapa tunaambia tafakari juu ya matumizi yenye tija. Neno tija ni la uzito hapa ya madaraka, kwamba madaraka niliyopewa lazima yaongeze tija katika ustawi wa jamii, katika uinjilishaji. Lengo lingine ni kuhamasisha jumuiya ndogo ndogo kukubalika na kuaminika. Na ndio maana Papa amesema inaitwa sinodi ya mapapa, lakini Papa amesema madodoso haya yaanzie katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo jumuiya ndogo ndogo ni kanisa dogo, na bila kanisa hili dogo hatutakuwa na kanisa hili kubwa la parokia, hata kanisa la Roma. Ndio maana Papa vile vile anaelekeza haya madodoso katika kule mashinani, katika jumuiya, akitambua kwamba jumuiya ni kanisa la muhimu, ni dogo, na bila hilo hatuwezi kuwa na hili kanisa, parokia au jimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huu ni wakati tukichakata haya madodoso, vile vile tunaangazia jumuiya zetu. Je, ni hai? Je, tutafanyaje tuzifufue? Na ndio maana tunapewa haya madodoso ili tutafute njia ya kumshauri Papa namna ya kutembea pamoja na kufanikisha kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukija hapa chini tunaona picha ya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu. Sisi tuko chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, na Mtakatifu Teresia mtoto Yesu ndio msimamizi wa jimbo letu. Na ndio maana Baba Askofu wetu mkuu alivyoingia madarakani alianza utaratibu wa kusherekea sikukuu wa somo wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kwa parokia zote za Arusha. Ndio maana unaona huyu ni msimamizi wetu na tuna kanisa la kiaskofu. Huyu ndio anasimamia jimbo letu kuu la Arusha na yuko hapa Mtakatifu Teresia mtoto Yesu. Tukija katika picha hii nyingine, kama tunavyoendelea kuchakata ushirika, ushiriki na umisionari, tunaona hapa kuna madekano na kuna watu mbalimbali walei, masista na Baba Askofu Mkuu Isaac Amani yuko hapa katikati yetu vile vile, naye anatoa maoni yake kama muumini, yuko pale akisikiliza na vile vile kuchangia hoja, na yeye vile vile yuko katikati ya hili kundi hapa la mchakato wa sinodi. Kwa hiyo kwa kifupi, hii ndio maana hili bango, na Baba Askofu Mkuu ameomba sana tulielezee mara kwa mara ili liweze likiweza kuzama katika mioyo yetu, basi tunapoendelea kujadili yale madodoso, kuyachakata, basi vile vile tutapata ufumbuzi namna ya kuyajibu na kutekeleza yale tuliyoagizwa na Papa wetu Francisco. Mpaka hapo kuna swali kabla hatujaendelea tena na historia, labda hapo hujaelewa, uwe free, unaruhusiwa kuuliza swali.